Tarehe 24 Julai 2024. Uhali gani mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania? Natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo, ambapo shindano la KCB East Africa Golf Tour kutimua vumbi Lugalo Agosti 3, 2024. Shindano la wazi la mchezo wa gofu la KCB East Africa Golf Tour linatarajiwa kufanyika Agosti 3 katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Gofu, Dar es Salaam. Akizungumza na wanahabari, Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo, mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Gofu, amesema shindano hilo ni la siku moja, huku likiwa na lengo la kupata wachezaji wanne watakaowakilisha nchi kwenye fainali za michuano hiyo nchini Kenya.
Leo sisi watu wa Lugalo Golf Club tunataka tuwajulishe kuwa kuna jambo letu linakuja tarehe 3 mwezi huu wa 8, ambalo ni shindano zuri sana na kubwa, niseme kwa mujibu wa jinsi lilivyo umaalumu wake. Shindano hili ambalo ni la wazi, tutakuwa siku zote tunapata guidance kutoka Chama cha Golf Tanzania TGU, na ni shindano la ndani ya klabu, lakini tunakaribisha wacheza gofu wote ambao watakuwepo Dar es Salaam siku hiyo. Na shindano hili linafahamika kwa jina la KCB Bank Lugalo Championship East Africa Tour. Ni kwamba hawa ndugu zetu wa KCB wanaandaa haya mashindano ambayo kwa namna, kwa staili yao ya kipekee ambayo mimi naipenda, utakuta inashirikisha si hapa Tanzania tu, wanakwenda Rwanda, Burundi, wapi wapi. Sasa ili kuwakutanisha lazima kila nchi itoe wachezaji wake wale wazuri waje wawakutanishe. Kwa hiyo ndio maana nasema shindano hili ni la kipekee kwa sababu hawataishia tarehe 3 tu hapa. Baada ya shindano watakuwa na jambo endelevu nje ya hapa Lugalo. Kwa hiyo niseme tu kuwa wamedhamini hili shindano kwa 100% na KCB Africa Golf Tour 2024 ambayo itakutanisha wachezaji ambao watatoka hapa Lugalo na wengine watatoka Rwanda, itafanyika katika nchi, itafanyika nchini Kenya. Huko kwingine watafanya mashindano kama haya huko Rwanda, Burundi, Uganda na Kenya wenyewe watafanya shindano kama ile ambapo itateua wachezaji wao watukutana huko Kenya. Kwa lengo la shindano hili hapa tarehe 3 ni kupata wachezaji wanne ambao watashiriki kwenye fainali za KCB East African Golf Tour itakayofanyika Kenya na kudhaminiwa na KCB wenyewe. Kwa hiyo wachezaji wale wanne ambao watatoka hapa wazuri watasafirishwa na KCB na kule wataishi kwa hisani ya KCB, watakula pazuri kwa viwango vile ambavyo KCB ninavyovijua mimi, si haba. Sio mgeni sana na KCB. Kwa hiyo najua na waasa wale watakaoshindana wakitaka kula bata basi washinde siku ya tarehe 3. Pamoja na zawadi ambayo watapata wale watakaoshinda siku ya tarehe 3. Faida nyingine ni kwamba wewe kama mshindi utapata hiyo nafasi ya kwenda kushiriki kwenye fainali hizo. Na kule watakutana na wachezaji wenzao, na wakishinda kule Kenya basi klabu nayo itanufaika, itakuwa na zawadi yetu ambayo tutafanya tujivunie, kwa sababu tutakuwa tumeandaa timu bora sana na kule imeshinda. Kule watapata zawadi yao. Tarehe 3 wachezaji wengi sana wamethibitisha, wengi sana. Kama mnavyojua, shindano tukishalitangaza tu basi mwitokeo unakuwa mkubwa sana. Na Nataka tuweke mandhari nzuri tu ya siku hiyo, na yalishaanza maandalizi. Kwa waliokuwepo hapa tangu wiki iliyopita wameshaona hapa pameshabadilika sura. Kila ukiangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma ni KCB tu inasomeka. Na siku ya ufungaji itakuwa ni shindano la siku moja tu. Siku ya ufungaji jioni, baada ya kutoa washindi na kutangaza wale walioshinda, basi na sisi wengine ambao tutashiriki siku hiyo, bahati mbaya hatutabahatika labda, lakini na mimi najipanga. Lakini ikishindikana, basi jioni kutakuwa na entertainment mzuri tu, chakula kizuri, muziki, angalau nitaambulia ambulia, sitakosa kila kitu. Kwa hiyo siku hiyo ya ufungaji kutakuwa na sherehe mzuri tu, na kuhakikishia hali ya viwanja ni mzuri na bado inaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo natoa wito kwa wacheza gofu ambao bado hawajajiandikisha wafanye hivyo, muda unazidi kwenda, na siku hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Baada ya kusema hivyo, niwashukuru kwa mara nyingine KCB pamoja na wanahabari wote.
Kwa upande wake, Cosmas Kimario, mkurugenzi mkuu wa KCB Bank Tanzania, amesema shindano hilo litakuwa likifanyika kila mwaka, huku lengo likiwa ni kuendeleza michezo nchini, hasa mchezo wa gofu.
Lakini niseme ni mashindano ambayo KCB iliyazindua rasmi kwa hii region ya East Africa kwa ajili ya mambo mengi, sababu haya mashindano yalianza December 2023 na yalifanyika kwenye nchi tofauti tofauti, kuweko Rwanda, Burundi, Uganda na Kenya. Na mwaka huu tumeyazindua rasmi tena kwa ajili ya 2024 na tumeyazindua Januari 31 kwa hizi nchi pia. Kwa hiyo tumeshafanya baadhi ya hizi nchi, sasa hivi tuko Tanzania, alafu baadaye tutatoka tutakwenda sasa kama alivyosema Brigedia kwenye hizi nchi zingine. Lengo lake hasa ni nini? KCB imekuwa ni bank ambayo kwa wengi mnavyoijua, mkiangalia kwenye mitandao na kwenye huduma zetu, kwa sasa ndio benki kubwa kabisa katika kanda ya East and Central Africa. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa mtaji, ukiangalia kwa upande wa faida, lakini vile vile kwa upande wa huduma kwa jamii, tumekuwa ni benki ambayo inashiriki kwa wingi kwenye mambo haya. Tumekuwa tukiparticipate kwenye mambo mengi ya michezo, ikiwemo kama mna kumbukumbu mtaona tulikuwa tuna sponsor hii ligi kuu ya Tanzania kwa miaka kadhaa, lakini vile vile hatujaishia hapo, tulikwenda tukaanza kusponsor paka Ndondo Cup, tukashiriki pia. Tulishiriki paka kwenye mambo ya boxing. Kwa hiyo na marathon tumekuwa tukishiriki sana. Hata hii February, I think March, tulikuwa kwenye ile ya autism. Lakini vile vile sasa tukasema tuingie kwenye hii area nyingine ya golf. Yote ni katika kukuza michezo hapa nchini. Na ukipendeza jinsi umependeza, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kwa nini Lugalo, nikaambia tu, sisi KCB hatubipu. Tunajua ni sehemu gani nzuri ya kwenda, na ukweli tumeona ni sehemu gani, kwa sababu tunaleta wachezaji, baadhi wanaokuja wako wale wa hapa, lakini kuna wanaotoka nje. Kuna wale staff upande wa KCB ambao watashiriki kwenye haya mashindano, wengine wataanza kuingia early next week kwa ajili ya kuzoea uwanja. Na mmoja aliniuliza huo uwanja kwani ukoje? Nikasema sikwambii chochote, kuja uone mwenyewe. Sababu kuna kipindi wanafikiri labda kwa upande wa nchi tukizungumzia golf labda hatuna hata golf course yenye wigo kama hii. Brigedia alikuwa anatuambia hapa, ukitoka hapa unatembea mpaka unafika kule Coca-Cola. Hapo umepiga maholi 9 hapa ukienda hivi, na akaniambia kwa yule professional pro kabisa golf player akitembea kwa speed ya mpira inavyotakiwa bila kuyumba yumba ni kilomita 9, si ndio? Sasa wakienda wale ambao wanaanza anza kama 15. Kwa hiyo kwa kweli kwanza nichukue nafasi hii tena niwapongeze kwa kuwa na facility nzuri kama hii ambayo tukifikia mahali pa kuita watu hatupati uoga. Kwa hiyo nimesema KCB tumesponsor hili shindano kwa upande huu, Na ni shindano ambalo litafanyika kila mwaka, na tunatarajia kwamba hata mwakani tena tutakuwa hapa. Kwa hiyo sisi tuna uhakika hii timu ya watu wanne tutakayoitoa hapa itakwenda kurudi na ushindi kule, kwa sababu sio watu ambao wa kubabaisha. Nimewaona na wengine tuko kwenye, tunaona hiyo list ni list iliyoshiba, imekaa watu wazuri. Kwa hiyo wakifika kule tutashindana pale, wataweza kupata zawadi wale watakaoweza kupata, lakini cha msingi ni hiyo zawadi irudi Tanzania, ili hata fainali za mwakani tuseme basi zisiende kule, zirudi hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni eneo ambalo tunaliwekea nguvu sana kama KCB, na KCB iko kwa ajili ya kuboresha kutoa huduma back kwa jamii, including sasa haya mambo kama haya ya afya. Michezo ni afya, na ndio sababu kwenye wigo wetu tunaweka michezo sana. Kuna program nyingi za kurudisha kwa jamii, kuna program kama za tujiajiri. Wale ambao wanafuatilia mtaona kwamba tuna program nyingi, tuna support vijana kwa mfano through VETA, na sasa hivi tuna train vijana karibu 5,000 kwa ajili ya maeneo mbalimbali, iwe ni useremala, iwe ni ufundi, zote hapo tunafanya. Na kwenye michezo pia tutaingia na tutazungumza na mwenyekiti hapa, tuone kama kutakuwa na namna hata ya kusupport vijana wadogo ambao watataka kuingia kwenye mkondo wa golf, na sisi tuweze kuwasaidia, kwa sababu lengo kubwa ni kuendelea kukuza vipaji vya vijana wetu na wale ambao wako interested ili waweze kwenda mbele. Mchezo kama wa golf huko nyuma watu walikuwa wanafikiri labda ni mchezo wa watu ambao labda wamestaafu tu au matajiri, lakini ukija hapa ukiona hawa vijana hata hao matrainer sasa hivi wanao train hapa ni vijana ambao wako vizuri na najua wanaenda kwenye mashindano kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo lengo ni kuendeleza, lengo ni kusaidiana na wadau mbalimbali kwenye hii sekta kuhakikisha kwamba tunapeleka mchezo mbele kwa ujumla kwenye nchi yetu.
Kwa upande wake, Meja Jafet Masai, nahodha wa Lugalo Golf, amesema shindano hilo litachezwa kwa mfumo wa kimataifa wa Stableford ambapo mshindi atapatikana kwa kuhesabu alama kwenye kila shimo.
Yako katika mfumo tofauti kidogo na mifumo ambayo tumezoea, na ni mfumo wa kimataifa kama ilivyokwisha kuzungumza. Mashindano fainali zinafanyika nchini Kenya. Kwa hiyo mashindano yana mfumo unaofanana kwa nchi zote ambazo wanaendesha hii series ya tour ya KCB Bank. Mashindano ni ya mfumo wa Stableford. Kwa wachezaji wa gofu wanafahamu Stableford ni mfumo wa kuhesabu mashimo kwa pointi. Kwa hiyo wachezaji wote, kila mmoja atacheza kwenye division yake katika Stableford, yani points. Ile winning team, wale top 4, wachezaji wanne ambao watashinda, maanake ni wale wachezaji ambao watapata pointi nyingi kulikoni wachezaji wengine. Wale wachezaji wanne washindi ambao watakwenda wataiwakilisha nchi kwa mchezo wa gofu watakaotoka hapa Lugalo, haijalishi kwamba aidha atakuwa ni mwanaume au mwanamke, ili mradi tu pointi zake ziko katika ukubwa huo, basi atakuwa ameshinda. Kwa hiyo mashindano haya hayajabezi aidha kwa wanaume au kwa wanawake, wote watakuja kushiriki, isipokuwa tu mshindi hawezi kuwa junior. Lakini upande wa wanawake, wanaume, senior wanawake na wanaume watakaoshinda katika zile nafasi nne, basi ndio watakwenda kuiwakilisha nchi na klabu kule Kenya. Kwa hiyo narudie tu kusema mashindano haya ni ya Stableford. Mbali na hao washindi wanne, lakini kutakuwa kuna washindi wengine katika madaraja tofauti. Kutakuwa kuna mshindi wa jumla, kutakuwa kuna washindi upande wa mwanaume vile vile, mshindi upande wa wanawake, longest driver men, longest driver ladies, nearest to the pin. Lakini kuna guest winner, kwa hiyo mchezaji yule ambaye anakuwa ametoka nje, kama alivyokwisha zungumza mwenyekiti, wamealikwa wachezaji wote, basi kutakuwa kuna zawadi ya wageni Wachezaji wataanza hapa kucheza siku ya tarehe 3 Agosti asubuhi saa 1. Tunategemea kufunga draw yetu ya uchezaji saa 8 mchana ili kumaliza kuhesabu score saa 11 jioni. Tunategemea tayari tutakuwa tumekwisha pata washindi. Chukue nafasi hii kuwakaribisha tena Lugalo Golf Club wachezaji wote. Wachezaji bado wanaendelea kujiandikisha, ipo linki ambayo imewekwa tayari, tutahitaja baadaye. Kila mchezaji anayetaka kushiriki atatumia linki ile kwa ajili ya kujiandikisha.
SHINDANO la KCB East Africa Tour linatarajiwa kufanyika Agosti 3, 2024 likiwa na lengo la kutafuta wachezaji wanne watakaowakilisha nchi kwenye fainali nchini Kenya. Leto Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania.